Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh. Tupo katika sijida at-tilawa. Leo tutazungumza kuhusu mawadhi'i sajdati at-tilawa, sehemu mbalimbali za sijida ya tilawa. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kuna khilafu juu ya swala zima la sehemu za kuleta sijida katika Qur'ani tukufu, na kauli ambayo inayofanya kazi na kutumika kwamba kuto kuleta sijida katika sura za mufassal ambazo an-najmu wal-inshiqaq wal-alaq. Kutokana hivyo inakuwa idadi zote za kuleta sijida ni ihda asharatan sajida, yani itakuwa ni sijida, yani sehemu 11. Lakini shekhe wetu Sheikh Saidi Al-Qanubi yeye anasema vile vile kwamba hizi sura za mufassal, yani sura ndogo ndogo ambazo tatu, baada ya kuthibiti usahisho kwamba anasema zinaletwa sijida vile vile, na akasema kwa kauli yake, wabidhalika, kutokana hivyo, yatabayan, inabainika, anna rajiha, kilichokuwa kwenye nguvu, huwa alqaulu alawwal, ni kauli ya kwanza ambayo inasema as-sujud, kuleta sijida hata katika hizo sura za mufassal ambazo an-najmu vile vile unaleta, al-inshiqaq utaleta, na surati al-alaq utaleta. Lakini ala kuli hal, shekhe wetu kwa kauli ya ahwat ya rai, ambayo rai hii vile vile ameimili ameiendea shekhe wetu Sheikh Khalil bin Ahmed Al-Khalili hafidhahullahu ta'ala, na vile vile ameiendea vile vile Imamu Amadhhab Allama Abu Saidi Al-Qudmi rahimahullahu ta'ala. Lakini wakasema kwamba haikuthibiti sijida kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika swala zima la sijida ya pili ya surati Al-Hajj ambayo inasema ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khair la'allakum tuflihun. Na kila kilichokuja katika hadithi katika swala hili la kusujudu basi haikuthibiti, na baadhi zimekuja katika njia ya Abdillahi bin Luhai'a wa huwa dhaifun mukhtalitun la yuhtaju bi riwayatihi, mpaka mwisho wa mazungumzo kwamba riwaya iliyokuja kwa Abi Lahia ni dhaifu na ni mwenye kuchanganya changanya mambo, haichukulii kwamba ni hoja. Kwa hivyo ala kuli hali itakuwa idadi zote za kuleta sijida zenye kutegemewa ni 14, sehemu 14, sehemu 14, nazo ni surati al-A'raf, Ar-Ra'd, An-Nahl, Al-Isra'u, Maryam, Al-Hajj, Al-Furqan na An-Namlu, As-Sajda na surati Sad na surati Fussilat na hizi An-Najmu wal-Inshiqaq wal-Alaq. Wallahu yaqulu al-haqqu wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.